Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo tena kwa kutujalia kuweza kuingia katika mwendelezo wa madarasa yetu, na leo katika chaneli yenu hii ya Shekhe Ngusura, leo nitazungumzia dalili za mtu aliyelogwa za kati kwa njia ya ndoto. Yaani utajuaje wewe kwamba umelogwa kwa kupitia ndoto hizi ambazo tunazoziota. Ndoto zina tafsiri. Leo katika dunia tuliokuwa nao, watu wengi wanaharibikiwa kwa sababu ya kudharau ndoto. Wangapi wangapi wanaharibikiwa kwa kudharau ndoto? Lakini pia nikwambie, wangapi wangapi wamefanikiwa kwa kuzingatia ndoto. Ndoto ni bishara, ndoto zina mambo mengi. Usije ukadharau ndoto wewe unaoiota. Kama huijui tafsiri yake, jitahidi, tembea mashariki, magharibi, uitafute tafsiri ya ndoto. Ndio wazee wetu walikuwa wanaishi hivyo. Mtu akiota ndoto anakwenda kutafuta tafsiri ya ndoto, nini maana yake, eh? Lakini leo mtu anaota ndoto akiamka, mambo ya ndoto bwana hayo. Ndoto huwa zina tafsiri, japo nazo zimegawanyika, lakini kutokana na muda nitakutajia tu kwa mukhtasari kwa maana dalili za mtu aliyelogwa utakazoweza kujua kwa kupitia ndoto. Yaani ukiota ndoto hiyo ujue wewe asilimia kubwa kabisa matatizo yako yanasababishwa na uchawi. Moja katika hivyo, ndugu yangu, kuota watu sawa sawa, kuota watu wamekusimamia, wamekuzunguka huku wakiwa wamevaa nguo nyeupe. Wewe uko kitandani kwako, unaona kitanda chako kimezungukwa na watu waliovaa nguo nyeupe. Hiyo ni dalili mojawapo sasa kwamba sasa wewe unaandamwa. Lakini pia vile vile kuota watu wanachunga ng'ombe. Hii ni dalili mojawapo ya mtu aliyelogwa. Lakini pia kuota unavaa bangili au shanga, sawa sawa, bangili au shanga. Lakini pia vile vile kuota unapiga ramli. Maki mwingine akiota anapiga ramli anashangilia, sema yap, sasa nitakuwa bonge la mganga, wewe ushalogwa. Yaani kuota unapiga ramli ni dalili mojawapo kwamba ndugu yangu umefanyiwa uchawi. Sasa eh? Lakini pia vile vile kuota unaona mafuvu ya watu, unaona mafuvu ya watu kwa waliokufa, hiyo dalili mojawapo. Kuota vichuguu au visuguu, dalili mojawapo. Lakini vile vile kuota unaongea na watu waliokufa, eh? Wewe unaota unaongea na watu waliokufa mara kwa mara. Kuota sherehe, si unaona sherehe si jambo zuri eh? Unaweza kuona uko kwenye harusi unacheza sherehe mwenyewe unashangilia sherehe hiyo eh, manake wewe tayari unaweza kuona unaota kwenye sherehe, kumbe tayari uko kwenye vikao vya wanga, wanakusimika mambo yao huko, ni mtihani sana. Lakini pia kuota unafukua kaburi au kuota umekufa eh? Kuota unazika, kuota moto mkubwa au kuota unapiga makelele au kuota unapigana pigana kweli kweli. Na hapa kwenye kupigana, ukiona unapigana kweli kweli alafu ukapigwa wewe, kuwa makini sana. Afadhali yake kidogo unaota unapigana alafu unampiga yule mtu unapigana naye, maana yake hata uchawi wenyewe hauna nguvu tena hapo, maana yake wewe ndo una nguvu zaidi, sawa. Lakini kuota umevalishwa pete au mkufu, kuota umeoa au umeolewa. Mwingine uko kwenye ndoa kabisa na mume wake, lakini anaota anaolewa eh? Au kaoa lakini anaota anaoa tena. Ndoto kuota unapandishiwa jini, uko usingizini unaota umepandisha jini, hiyo dalili mojawapo. Au kuota unaogelea eh? Kuota unaogelea, kuota unapigwa eh? Unaota unazaa au unaota unafukuzwa na wanyama wakali, mnyama mkali anakufukuza. Hii ni dalili mojawapo. Lakini pia vile vile kuota unapaa kama ndege, yani unakimbizwa alafu unajikuta unapaa hivi eh? Unaweza ukajiona bwana mimi bwana napaa. Hiyo ni dalili mojawapo ambayo si njema Sana, si njema sana. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kupaa kuna mambo mengi sana, kuna tafsiri nyingi sana, lakini leo kwa mukhtasari ni kwamba hii ni dalili mojawapo ya mtu ambaye aliyefanyiwa uchawi. Sawa sawa, japo baadhi ya nyakati pia inaingia kuwa ni dalili ya mtu ambaye mwenye matatizo ya majini. Sawa sawa, eh? Maanake unakuota unapaa, unaruka kama ndege. Sawa sawa. Lakini pia vile vile kuota unakunywa damu. Kuota unakunywa nini? Damu. Hii ni dalili mojawapo kwamba wewe umefanyiwa nini? Uchawi. Lakini pia vile vile kuota nyoka. Kuota nini ndugu yangu? Nyoka. Hiyo ni dalili mojawapo. Kuota unafanya tendo la ndoa mara kwa mara. Unafanya tendo la ndoa mara kwa mara ni dalili mojawapo. Ndugu yangu, dalili ziko nyingi sana, lakini leo kwa mukhtasari iko hivi. Baadhi ya dalili hapa zinalingana na mtu ambaye aliyetupiwa majini, na baadhi ya dalili hapa zinakuwa moja kwa moja kwa mtu ambaye yeye amefanyiwa uchawi tu. Lakini kwa ujumla wake, ukijiona una dalili hizi, maanake wewe ni mgonjwa, una tatizo. Ni vizuri zaidi ufanyiwe dua, ni vizuri zaidi ufanyiwe tiba na watu wenye kufahamu tiba hizo. Sasa ufanyiwe tiba na wale waliobahatika kujua ulimwengu wa tiba. Dunia ya leo ina mambo mengi, imekusanya vitu vingi, lakini kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umpate mtu sahihi wakati sahihi, akusaidie tatizo lako kwa usahihi kwa muda sahihi, insha Allahu. Ndugu yangu, nisingependa kuongea sana, nimeongea kwa mukhtasari tu, kwa maana hii ni sehemu ya pili ya dalili za mtu aliyelogwa, lakini kwa njia ya nini? Kwa njia ya ndoto. Kwa maana ukiota ndoto hizo unajijua kwamba wewe tayari una tatizo. Haraka sana usipuuzie, jisaidie, jitibie, usiwe na dharau katika ulimwengu. Uchawi upo, wewe unalala, wachawi hawalali. Wewe unalala, familia yako inalogwa, unasomesha watoto kwa nguvu wewe. Usipokuwa makini utakuta mtoto wako masomo yake, elimu yake itakuwa ni habaa manthura, hamna faida yoyote. Mtoto anasoma analogwa kukosa kazi, mtoto apati kazi, mtoto kichwa chake kinakuwa kama vile bumbuazi namna hii. Hata ukimwambia bwana wewe nenda katafute kazi, hajui aende wapi. Mishipa ya fahamu imefungwa. Mfungue mwanao, usilale, usije ukafa mwanao huku nyuma akapata tabu katika maisha. Angaika, muhangaikie, hangaikie watoto wako. Na kama ni wewe mwenyewe vile vile angaika, usikubali kukaa hivi hivi. Kama umelogwa, watabibu wa kweli wapo duniani. Yawezekana mwingine ushatembea sana, ushaliwa pesa sana mpaka umekata tamaa. Usikate tamaa, muombe Mungu akufikishe sehemu sahihi, upate tiba sahihi kwa mtu sahihi kwa wakati sahihi. Naamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi ndugu yangu. Tunajua wengi wameathirika, wengi wameumia, wengi wamelogwa hawajui waende wapi. Leo kuna watoto wengine wamelogwa, ukienda shule macho hayaoni darasani. Leo kuna watoto wanafundishwa uchawi, wakienda shuleni wanalala tu, mwalimu akiingia una usingizi, mtoto na unapiga mpaka basi. Mtoto kumbe maskini usiku kaenda kuangishwa na katishwa, kaambiwa ukisema tunakuchinja, ukisema tunakumaliza. Mtoto anashindwa kumwambia mama yake, anashindwa kumwambia baba yake kwamba kuna jirani akaniingiza katika kundi la kichawi. Anaogopa naye katishwa, ili akisema anaweza akafanyiwa matatizo kwa namna moja ama nyingine. Lakini ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akijalia, darasa lijalo nitakuelekeza njia ya kumtoa mtoto wako uchawini kama kaingizwa kwenye uchawi, au hata kama ni mtu mzima, kama yeye vile vile kaingizwa kwenye uchawi, utamtoa vipi katika uchawi hawe mtu wa kawaida, hata wachawi wenzake wasiweze kumsumbua na wasiweze kumletea tabu kwa namna moja ama nyingine. Haya ni madarasa mengine tutakuja kuyatoa inshallah, lakini leo nimezungumzia tu dalili za mtu aliyelogwa. Je, wewe unazo? Kama unazo, usilale, jitibie, jitibie ndugu yangu inshallah. Kwa haya machache, namba zangu za simu kama unazihitajia, napatikana ndugu yangu kwa namba zifuatazo: 0716 44 77 27, 0716 44 77 27. Ni mimi ndugu yako Maalim Sulaiman Ngusura au Sheikh Sulaiman Ngusura. Chaneli yangu ya YouTube ukiandika Sheikh Ngusura TV, Sheikh Sulaiman Ngusura TV unanipata, na kuna madarasa mengi tumetoa na faida za namna mbalimbali. Lakini pia namba yangu nyingine ni 0762664094. Lakini pia ndugu yangu, bila ya kusahau, kama uko nchi za mbali huko, basi una tatizo mbalimbali, unanipigia. Namba zote zitapatikana kwa WhatsApp hizo, utanipigia, weka kodi namba kwanza, kwa maana +255716447727, kwa maana ya alama ya jumlisha 255762664094. Ni mimi ndugu yako Sheikh Suleiman Ngusura, napatikana Tanzania, maeneo yanaitwa Tabata Kisiwani, Tabata Kisiwani, Dar es Salaam. Hapa kuna njia moja ya Mandela Road hii, kama kutoka Ubungo kwenda Buguruni au Buguruni kwenda Ubungo. Hapa kuna njia ukipita, kuna kituo kinaitwa Mwananchi. Ukifika Mwananchi, nje ya jengo la Mwananchi kuna vijana pala bodaboda, waulize, waambie nipelekeni kwa Shekhe Ngusura, watakuleta moja kwa moja katika ofisi zetu, katika maeneo ambapo tunapatikana. Tutaweza kusaidiana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa haya machache niseme Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alkamalu lillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.